Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu katika ulimwengu wa kukusomea habari za michezo hapa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, yani VPL. Tumeona dirisha dogo la usajili tayari limefunguliwa na kuna wachezaji ambao tunaona iko dhahiri kwamba wataachana na timu zao wakatafute kibarua sehemu nyingine. Kwa upande wa Simba, safari hiyo imeanza kwa Laudit Mavugo. Wengi tunafahamu Laudit Mavugo msimu uliopita alifanya vizuri, lakini kama unavyofahamu mpira unaenda na unamkataa mtu. Sasa hivi waajiri wake wanakwambia hawaridhishi na kiwango chake, kwa hiyo wanaamua kumwacha aende akatafute kibarua sehemu nyingine. Na kwa upande wa mchezaji Laudit Mavugo yuko tayari na tumeona ameshawaandikia Simba barua kuambia anaomba wamwachie aweze kuondoka. Na Laudit Mavugo tunaona kwenye msimu huu hapa tangu aje John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi anakosa kabisa nafasi ya kucheza. Mara nyingi anakuwa anatokea benchi au anakuwa hachezi kabisa mechi. Kumekuwa na taarifa kuwa striker wa Simba Laudit Mavugo yupo mbioni kuondoka kikosini hapo. Hii imetokana na kiwango chake kutoridhisha mabosi wake. Baada ya taarifa hizo kusambaa, kocha mkuu wa Gor Mahia ya Kenya Dylan Kerr, raia wa Uingereza, amesema kuwa anamkaribisha Mavugo kikosini kwake. Mavugo raia wa Burundi hivi sasa yupo kwenye taratibu za mwisho za kuachana na Simba baada ya kutokuwa na uhakika na namba kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo kutokana na uwepo wa Emmanuel Okwi pamoja na John Bocco Adebayo. Awali ilidaiwa kuwa Simba walikuwa na hofu ya kumwachia wakiamini anaweza kusajiliwa Yanga, hivyo ikatokea kama ilivyokuwa enzi zile walipomwachia Amissi Tambwe akatua Yanga na kuwa mchezaji hatari kwao. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa Mavugo alijiunga na timu hiyo msimu uliopita akitokea Vitali ya Burundi. Ameandikia barua uongozi wa Simba na kuambia kwamba anataka pewa ruhusa ya kutimka aende akatafute timu nyingine ya kuchezea. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye amekuwa tayari kuweka wazi juu ya taarifa hizo, lakini Kerr ambaye aliwahi kuiona Simba kabla ya kutua Gor Mahia amenukuliwa na chombo kimoja cha habari akisema yupo tayari kumpokea mchezaji huyo kama Simba atamalizana naye mapema. Hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada mtazamaji. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa unaweza kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Mchezo ni furaha, unatukutanisha pamoja.